Kwa majina naitwa Mhandisi Samuel Timothy Chibwana. Mimi ni meneja wa kivuko cha Magogoni kilichopo chini ya Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA, Wizara ya Ujenzi. Nashukuru niseme kwamba kwa kiasi kikubwa sisi kama watumishi wa Magogoni Ferry tumeipa kipaumbele sana tahadhari ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo tumejaribu kwa kiwango cha juu kuzingatia maelekezo yote yaliyotolewa na Wizara ya Afya ili kuona kwamba wananchi wanaovuka pamoja na watumishi waliopo kwenye eneo hili hawapati athari ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tumefuata maelekezo yote, tumetafuta vyombo vya kutosha kwa ajili ya kunawa, tuna sabuni za kutosha, tunazo sanitizer kama unavyoziona hapo mbele pamoja na sabuni zinaonekana. Tumenunua gloves kwa ajili ya matumizi mbalimbali kwa watumishi, lakini pia kwa wananchi wanaovuka. Tunazo mask kwa ajili ya watumishi wanaotoa huduma lile eneo la pale ndani wakati wa kukagua zile tiketi. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kiwango kikubwa tumejitahidi na tunaendelea kuboresha siku hadi siku huduma hizi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaovuka wanakuwa salama. Kwa upande wa kunawa tumeandaa, tuna ndoo 10 ambazo tumeshaziweka upande wa Kigamboni, lakini tunazo ndoo 5 ziko tayari upande wa Dar es Salaam na tayari 5 zingine tutaziweka kwenye eneo la kazi wakati wote, zitakuwa 10 kila upande. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kutumia maji hayo na sabuni ambazo tunaziandaa muda wote ziko tayari, wananchi wanapopita basi wanaendelea kunawa na kuendelea kuimarisha kujikinga na ugonjwa wa corona. Niseme tu changamoto ninayoiona kwenye huduma yetu ya usafirishaji ni pale wakati ambapo mwananchi anahitaji kuvuka, lakini kabla hajafika kwenye eneo la kunawa anasikia honi ya kivuko inapigwa. Sasa kwa sababu hapa ni eneo la kupita, mwananchi mwingine anajaribu kulazimisha apite bila kunawa ili awahi chombo ambacho kinavuka. Kwa hiyo tunachofanya mara nyingi ni kuwaelimisha kwamba kunawa ni bora zaidi kwa ajili ya afya yake na kwa ajili ya afya ya wananchi wengine. Kwa hiyo kwa kutumia elimu hiyo tuna imani kwamba wananchi ni wasikivu, wataendelea kusikiliza vizuri na kutekeleza maagizo ya serikali ili tusaidiane kuhakikisha kwamba ugonjwa wa corona haupati nafasi ya kutawala katika nchi yetu na kuleta madhara. Mimi niwaombe tu wananchi kwa ujumla wake wanapopita kwenye eneo letu la Magogoni Ferry, basi tumetumia nguvu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunaweka vitakasa maji, vitakasa vyombo vyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya inakuwa safi. Tumeviweka. Kwa hiyo tunaomba wajitahidi, kila anayepita hapa anawe kwa maji na sabuni ili tuweze kuisaidia taifa letu kuepukana na tatizo hili ambalo kwa hakika ni janga la dunia. Kwa hiyo naamini Watanzania ni waelewa. Maelekezo yaliyotolewa na wizara yako wazi, yanajieleza, na mimi nisisitize tu kwamba basi niombe kila anayepita kwenye eneo la kivuko ajitahidi anawe maji kwa sabuni kabla hajaingia kwenye kivuko. Corona inazuilika, jikinge na uwakinge na wengine.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.